Tukuze Mfalme Zumaridi. Namshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kwa muda huu na sasa tena kwenda kusema na dunia nzima kwa ujumla kupitia YouTube. Mimi mahali hapa ninamshukuru sana Mungu wa Zumaridi kwa wema wake ambao amenitendea mpaka muda huu. Namshukuru Mungu wa Zumaridi. Namshukuru Mungu aliyekaa ndani yangu mimi kwa hatua hii alionifikisha, kwa mafanikio haya nilionao kwa sasa. Maana mimi haya mafanikio nikiangalia hivi naona ni mafanikio makubwa sana katika maisha yangu ambayo sikutegemea katika maisha yangu kama ningefikia hatua kubwa kama hii. Lakini mafanikio haya pia huwa yananikumbusha mbali sana katika maisha niliyokuwa nayo mimi. Nikiangalia maisha nilionayo sasa, kwa kweli namshangaa Mungu. Kwa sababu nilivyokuwa mimi, maisha yangu niliyokuwa nayo, hata watu wa nyumbani wakifika hapa Maganzo watashangaa sana, kwa sababu wananielewa vizuri. Maisha niliyokuwa nayo mimi ni maisha ya shida, ni maisha ya dhiki, ni maisha ni mabaya ambayo huwezi kuyaelezea mwanadamu akakuelewa kwa muda huu ambao mimi kwa wakati huu nilionao kwa sasa. Mwanadamu yote unaweza kumuelezea kwa maisha niliyokuwa nayo mimi mwanzo, anaweza kukuambia kama vile unamtania, lakini ndivyo ilivyo. Maisha niliyokuwa nayo mwanzo mimi yalikuwa ni maisha mabaya sana. Maisha ambayo mabaya kwa kweli ni kama vile maisha anayoishi mnyama, labda sio mwanadamu. Ni maisha mabaya, maisha ya dhiki, maisha ya kulala njaa, maisha ya kuuza vitu ovyo, unauza keki, unauza miwa, unauza kashata, unauza sambusa, unafanya kazi kwenye mahoteli ya watu, unalipwa shilingi 10,000 kwa mwezi, unafanya kazi za ndani kwa mtu anakulipa shilingi 5,000, 6,000 kwa mwezi. Kwa kweli nilikuwa na maisha mabaya sana, maisha magumu. Lakini namshangaa Mungu mimi kunifikisha katika maisha haya kupitia utumishi. Kumbe kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Kuna vitu vingi huwa navikumbuka katika maisha yangu ya nyuma. Huwa nikivikumbuka vitu hivyo, hakika roho yangu inaniuma sana. Na pia nazidi kumshukuru Mungu. Kwa mfano, nilikuwa nauza miwa. Natembea kwa mguu kwenda na kurudi masaa 12. Kwa mguu. Unaamka asubuhi saa 12, unaendea miwa, unarudi saa 12 ya jioni. Yaani huo mwendo wote unatumia mwendo kwa mguu. Unaona, unafuata biashara, unakuja unauza. Vitu vingine nikiwa shuleni nilikuwa natembea peku. Natembea peku, hata viatu sina vya kuweza kuvaa, labda viatu, nguo za shule mpaka niuze miwa ndio nipate nguo za shule, au niuze keki ndio nipate nguo za shule. Nilikuwa natembea peku. Muona maisha yangu yote yalikuwa ni maisha mabaya kabisa, magumu. Marafiki zangu shuleni mimi walikuwa wasafi. Marafiki zangu shuleni walikuwa wanavaa viatu, wanavaa socks, na waangalia na watamani. Lakini mimi natembea peku na miguu yangu kama ishaota machacha makubwa makubwa kwa sababu ya kutembea peku. Nyumbani chakula shida, niende labda nitoke labda naenda kwenye kuni, natoka kwenye kuni, labda naenda napitia mboga shambani, nachuma mboga. Nachuma mboga mashambani, nakuja nyumbani hamna unga, naanza kuomba kwa majirani unga. Yaani maisha ambayo ni magumu, ambayo nimeyakulia kweli ni magumu sana. Ni magumu, yani siwezi, yani sijui niseme nini kusudi mwanadamu nielewe. Maisha ambayo nimeyakulia. Wanafunzi wanakubeza, wanafunzi wenzako ukiona wenyewe wasafi, wana viatu, wana maisha mazuri katika nyumba zao. Wewe kuangalia hivi wanakutenga tenga. Umeona, lakini kuna marafiki watatu ambao nilikuwa nimeambatana nao. Kwa sababu wanafunzi watatu ambao nilikuwa nimeshibana nao walikuwa na maisha mazuri nyumbani kwao, lakini pia walinipenda nilivyo. Lakini kuna wengine, baadhi ya wengine wanafunzi ambao tulikuwa darasa moja, walikuwa wananitenga, wanibeza, wanaona kama mimi sifai, wakiniangalia hivyo wananifyonza, niko peku pisha na wewe hapa. Yaani vitu kama hivyo. Ukitaka kucheza labda netball shuleni wanajitenga, hawakuchagui kucheza netball. Hata michezo ya kukimbia wanakudharau tu, hauwezi kukimbia riadha. Kwa sababu unakuwa utakimbia uko peku. Utachezaje netball uko peku, hata viatu vya kuchezea hauna. Kwa hiyo nilikuwa na maisha yale ambayo yani maisha ni magumu, mabaya kabisa. Lakini kuna marafiki zangu ambao ni watatu walinivumilia na maisha hayo. Nimeishi nao, nimelala nao, wanakuja nyumbani kwetu, ingawa tunalala chini na nguo za kuvaa ndio godoro hizo hizo. Unaona, unavaa nguo asubuhi, usiku unaivua nguo unaitandika chini, unalala chini. Siku zingine unachukua sandarusi, unalala chini, unatandika pale, unachukua kanga ambayo imeishaisha, unajifunika. Umeona, siku zingine labda nguo za shule zimechanika, huna hata uwezo kupeleka kwa fundi kwenda kushona, unachukua mwiba. Unaona, na uzi wa sandarusi unashonea nguo za shule. Yaani maisha ambayo kwa kweli yani sijui niseme nini ili unielewe wewe ndugu unayenitazama. Ni maisha ambayo ni mabaya sana ambayo nimeyapitia mimi.
Lakini leo namshangaa Mungu, naishi nyumba kama hii kweli mimi leo. Naishi nyumba kama hii ya kwangu mwenyewe. Nimejenga mwenyewe kwa mkono wangu. Bila kumdhulumu mwanadamu yote yule. Ni jambo la kumshangaa Mungu sana. Hata wa nyumbani wakija kuja hapa watashangaa kwanza, wanaweza hata kudondosha machozi. Kwa sababu majirani walinijua sana mimi. Na nilikuwa maarufu katika kile kijiji kwa sababu ya biashara nilizokuwa nazifanya. Nilikuwa maarufu, hakuna mtu aliyekuwa anijui katika kile kijiji ambaye ni mzaliwa wa kijiji hicho. Wote walinijua kwa sababu nilikuwa natembeza keki, nilikuwa natembeza kashata, nilikuwa natembeza miwa, nilikuwa natembeza ubuyu, yaani vitu vidogo vidogo vyote. Na mimi hivyo ndio vimenisomesha, nilikuwa napata ada ya kulipa shuleni huko kitu, labda ada ya mlinzi, labda pesa ya mlinzi unatoa kwenye biashara yako. Una uwezo, maana mimi babangu alinitenga. Umeona, katika watoto wote tuliokuwepo 7, mimi nilitengwa na babangu. Umeona? Lakini ninamshukuru sana Mungu. Familia kubwa kiasi hichi, nyumba kubwa kiasi hiki, watu naishi na miliki watu wengi zaidi ya 1000 na miliki mimi kwa kuwaongoza kuwapeleka mbinguni. Kwa kweli Mungu mwache aitwe Mungu. Na Mungu wala usimdharau Mungu. Nakumbuka habari ya utumishi jinsi nilivyoianza. Nimeanza utumishi mwaka 2008 kitu kama hicho, Maganzo. Pale pale nyumbani kwetu nimeanzia utumishi mimi. Yaani nimekokea Kahama, ila utumishi wangu nimeuanzia Maganzo kumtumikia Mungu. Maganzo ilikuwa ni ngumu sana kuongoza wanadamu kwa sababu ni kijiji ambacho nimezaliwa mimi pale. Watu waliniona vizuri, nauza keki, natembea, nafanya biashara hii. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuongoza watu wa Maganzo, japokuwa kile kipindi cha kwanza walitikia watu wengi sana katika kijiji kama cha Maganzo. Kwa sababu nilikuwa sio peke yangu pia. Nilikuwa na wachungaji ambao ni wawili ambao niliambatana nao katika utumishi. Kwa hiyo watu walikuja wengi kibao kwa sababu ya wale watumishi wengine walioko pale, ila mimi walinidharau. Umeona? Kwa hiyo katika utumishi huo Maganzo nimefanya kazi pale, lakini watu wakanidharau kwa sababu nimezaliwa pale, wameniona pale, nimekuwa pale, nimesoma nao, nimekuwa wakiniangalia, wengine nikicheza nao. Kwa hiyo hawakuweza kuniamini kama vile Yesu ambaye hakuaminika katika kijiji kile alichozaliwa. Mpaka alipoenda sehemu nyingine akaaminika. Kile sehemu aliyozaliwa Yesu Kristo hakuweza kuaminika. Ndivyo mimi nilivyokuwa. Sehemu niliyozaliwa Maganzo hakuna mtu aliyeniamini. Walioniamini wachache wachache ambao niliwaombea wakafunguliwa. Baadhi ya watu wengi, kabla ya watu wengi hawakuweza kuniamini. Ndipo nikapata mtu mmoja wa Mwanza akaja Maganzo kuhudumiwa, nikamwombea akapona. Tena kwa damu kabisa yule mama, mtoto wa mamangu mdogo. Nikamwombea akafunguliwa kwa kisukari. Baada ya kupona, maana alikuwa hawezi, alikuwa ni yani kisukari kimemkamata hasa. Baadaye akawa amekuja nyumbani, akasikia, akasema kwamba nimesikia mdogo wangu anaombea, nimeona nije niombewe, hali yangu mbaya, amekonda, amekongoloka, ameisha. Nikamwombea siku hiyo hiyo alijisikia vizuri, alilala usingizi mzuri. Kwanza nguvu ya Mungu kubwa ilimfunika kaanguka. Baada ya kuinuka aliona kama kuna nguvu kubwa nyingi ambayo imemuingia. Alikuwa hawezi kubeba ndoo ya maji, akabeba ndoo ya maji. Alikuwa hawezi kubeba hata dumu lita 5 akabeba. Alikuwa hawezi kulala akalala, alikuwa hawezi kula akala. Unaona? Alivyokuja Mwanza, wale watu walikuwa wanamjua kama ni mgonjwa. Wakashangaa alibeba ndoo ya maji, wakashangaa mzima anaanza kunawiri, anaanza kupendeza. Wakabidi wamuulize kulikoni? Mbona siku hizo wewe ni umekuwa na nguvu kiasi hiki, tulikuwa huwezi kila kitu, mbona siku hizo unasoma maji, unafagia, unafua, unapendeza, umeshabadilika afya yako. Ndipo akawashuhudia wanadamu wa Mwanza kama mimi nimeombewa na mdogo wangu Shinyanga Maganzo. Umeona? Huyo ndio amenifanya mimi kuwa hivi, ana nguvu ya Mungu ndani yake, ana Mungu. Basi wale watu wa Mwanza wakawiwa, wakamwambia sasa kwamba tunaomba huyu mtumishi wa Mungu tumtumie tena nauli aje tusaidie na sisi huku. Ndio chanzo cha kuja mimi Mwanza. Umeona? Basi wakanitumia nauli kweli, nikaja. Nikaja na wale wachungaji, maana mimi nilikuwa bado mchanga, nilikuwa siwezi kuhubiri neno la Mungu. Nilikuwa naombea watu tu, lakini kuhubiri neno kwa bado sijashikia lengo ya kuweza kusimama na kuhubiri. Kwa hiyo nikachukua wale wachungaji walikuwa wanaweza kuhubiri, nikaja nao katika mji wa Mwanza. Tukafikia kwake kwa dadangu yule, watu wakaja kwa kweli, walitikia watu wengi sana. Wengi. Siku ya kwanza tumehudumia watu kama 40. Siku ya kwanza tu. Siku ya pili watu kama 60, wakazidi kuongezeka. Ndani ya miezi mitatu na watu 300. Watu wakajaa wengi tu. Basi tukaendelea kutumika. Wale viongozi sasa, wale watumishi ambao tuliambatana nao, watumishi hao hawakufurahishwa kwa sababu mimi nilionekana nguvu kubwa ya Mungu, wao walionekana kwamba hawana kitu. Kwa hiyo watu wakawa na bezi kwangu mimi, wakawa wanakuja kwangu kuombewa. Ibada ikiisha, watu wengi wanajikusanya kwangu mimi kuombea. Kwa wachungaji nikiwaambia mkaombea wachungaji wanakataa, sema hapana, tunakutaka wewe.
Kwa hiyo wachungaji wakawachukia. Kweli nilipata wakati mgumu mgumu sana. Wachungaji walinirukia, wachungaji waliniona sifai, wachungaji waliniwekea vikao vikao vikao, wakataka kunifukuza. Yaani wachungaji walinirukia kwa kiasi kwamba niliishi kwa mazingira magumu sana. Wale wachungaji walikuwa wanaishi na wake zao. Sasa mimi nikapendwa na waumini. Waumini walinipenda sana. Tena walinipenda mno kwa kweli waumini. Baada ya kunipenda waumini sana, walianza kunitunza. Nilikuwa na maisha magumu, nilikuwa navaa nguo moja, naifua ndo navaa, naifua ndo navaa. Wachungaji walinionea wivu hali ya juu kwa sababu wale waumini niliokuwa nawaombea wanapona. Walianza kuniletea kila wiki nguo mpya, kila wiki nguo mpya, kila wiki nguo mpya, kila wiki nguo mpya. Wake zao hawaletewi nguo. Na mimi waliniletea kwa sababu niliwaombea kwa roho moja nyeupe, nikimshikia mtu maombi usiku na kesha, usiku kucha masaa 12 au masaa 8 au masaa 10, masaa namuombea mtu mmoja mpaka nihakikisha anafunguliwa na naingia mtu mwingine. Kwa watu walipona kwa wingi, walifunguliwa kwa wingi, watu wakanipenda. Kwa jinsi nilivyowafungua, ina maana walinipenda, wakanitunza, wakanijali. Maana wachungaji hata sadaka walikuwa hawanipi. Na mimi na pale nimeenda mimi kufungua, wachungaji kawaita nyuma wakaja. Umeona? Kwa hiyo sadaka hiyo wakaanza wanachukua wachungaji fungu la 10 wanachukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa silambi hata shilingi moja. Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa, nirudishe nyuma. Kuna mama mmoja kuna unaishi Butimba, Nyamagana Mwanza Butimba hapo. Kwa hiyo wale wa mama wakawa wananipa nauli, nilikuwa naishi nao kule kule nyumbani. Ni baadaye nikuja nikatoka pale kwa dada yangu nilikuwa naishi kule. Wakaniita wale mama kama niishi nao nyumbani kwao. Kwa wakawa wananilipia shilingi 200 nauli kutoka pale kuelekea Butimba. Wachungaji wananiangalia visadaka wanakusanya wanaficha, fungu la 10 nakusanya wanaficha, hata nauli wananinyima kama nitembee kwa mguu kwa sababu yani ilionekana mimi kwamba nawazidi. Kwa hiyo wale wamama kwa nilipia nauli shilingi 200 400 kuja na kurudi, nafika nyumbani niko kula hapo nimekaribishwa. Kwa wachungaji kwa hata pesa watu wananinyima. Kwa hiyo niliishi mazingira magumu ya ajabu, magumu sana. Nikisimama kuhubiri, kwanza wachungaji walikuwa wanipi kipindi cha kuhubiri mpaka nisimame kwa nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nasimama kwa nguvu kwenye ibada naanzisha. Kwa hiyo nikianzisha ile ibada kuhubiri, nikianzisha naanzisha na hubiri mpaka mwisho. Sababu najua nikiwa hapa gepo hawatanipa kuhubiri. Kwa hiyo nikiwa nikihubiri mpaka mwisho wananiinukia. Umeona, wananiinukia, wananuna. Wanaanza kusema nani amekwambia uhubiri? Alikuwa hataki nishike mic nihubiri, alikuwa hataki nisimame madhabahuni nihubiri. Nilikuwa nahubiri kwa nguvu tu, sababu nilijua mimi huduma yangu itakufa. Maana kuhubiri na nyima. Kwa hiyo nikiwa tu muda ibada imekaribia nasimama na wahi, maana hawezi kuja kunitoa pale, watu wameshajaa kanisani. Kwa hiyo nikiwahi vile hawezi kuja kunitoa. Kwa hiyo nahubiri mpaka mwisho, nguvu ya Mungu inatembea. Watu wanafunguliwa, watu wanaanguka, watu wanafunikwa na nguvu ya Mungu. Wachungaji wakisimama nguvu ya Mungu hawana. Mimi nikisimama nguvu ya Mungu kubwa. Kwa hiyo watu wengi wakabezi kwangu. Kwa hiyo walipobezi kwangu wale wachungaji wakaniinukia, wakaniundia skendo ili kusudi kitu kunitoa kabisa pale na kunitoa ndani ya mioyo ya watu. Unaona, kunitoa kabisa ndani ya roho za watu. Wakaniundia skendo kubwa sana, wakaita kikao, wakamwita katibu wa askofu huyo, wakaita katibu, wakaitana wao kwa wao, wakaita wazee wa kanisa watu kama 60 kama 50 kama sikosei, wakawaita, wakawajenga kwanza, wakawajaza sumu, wakawajaza maneno mabaya ambayo mimi siyafanyi wala hayapo kabisa kwenye ufahamu wangu. Wakawaeleza kama huyu ni mzinzi, hawezi kuongoza watu huyu, wakajaza tabia mbaya ambazo sizifanyi zile tabia. Wakawaita wale pembeni, wale wazee wa kanisa na watu baadhi wa kanisa ambao wanaonekana wana pesa, wakawaita, waliwaeleza vitu vya uongo tupu vyote, wakavipanga, wakavipanga vipanga. Basi baada ya kupanga, wakatafuta na kijana mmoja ambaye yule kijana nilikuwa karibu naye mimi, nilikuwa namhudumia sana kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa namhudumia. Alipokuja Mwanza akawa karibu na mimi kwa habari ya kumhudumia tu, akanipenda tu jinsi ya kumhudumia, nilivyoona kwamba namuombea, namuombea, nimuombea. Basi yule kijana akapenda kwa anakuja namfundisha. Nikawa naye karibu yule kijana. Basi yule kijana wakamteka ufahamu. Walipomteka ufahamu yule kijana, wakamjaza maneno, wakampa na pesa yule kijana, kwamba wakimuita kwenye kikao, wakimwambia kitu hicho, kama mimi labda natembea naye, labda nafanya naye mambo tendo la ndoa, kwamba akubali. Kwa hiyo akampa pesa. Umeona? Baada ya kumpa pesa kijana akakubali, akashika zile pesa akakubali. Mimi sijui kama kuna kikao, katibu kaja kutoka sijui Bukoba, sielewi kama kuna kikao. Baadaye siku ya Jumapili wakaniambia katibu kaja kwa ajili ya kikao. Mimi sielewi, kumbe kuna mambo ambayo wameshayazunguka.
Mengi sana wameshazunguka, wameshawaambia viongozi, mimi sielewi. Nikashtukizwa. Basi nikakaa kikao, wakaitwa watu kadhaa wa kadhaa, wakaingia kwenye kikao, wazee wa kanisa wameshapangwa. Mimi sielewi kuna kikao gani, kuna nini ambacho kinaongelewa. Yaliyokuja kuongelewa mpaka nilinama nililia. Nililia nikasema, haya mambo yametoka wapi? Yametoka wapi? Yaliongelewa mambo pale kwamba huyu hafai, tunamtoa kwenye utumishi, tunamfukuza kabisa, tumemgundua kama ni mzinzi, anashiriki na kijana. Kijana nikamwangalia, mimi nashiriki na huyu. Nashiriki naye vipi? Umeona? Basi nilitetemeka mpaka nikalia. Nilinama kichwa nikalia sana. Nilikuwa sipewi nafasi ya kuongea. Nikamwambia naomba mnipe nafasi niongee, na mimi hawakunipa nafasi kwa muda huo. Wakamwinua yule kijana kama thibitisho, yule kijana akathibitisha pale mbele ya watu 60, watu wote wakainama chini. Kama mimi kweli huyu alinitongoza, akaniomba, akaniambia kwamba tukashiriki, nikashiriki naye. Nilimwangalia kijana, mimi nimeshiriki na wewe, nilimwambia, ukaniambia nyamaza kimya, uruhusiwi kuongea kabla ya muda wako kuongea. Nilinyamaza, watu wote wameinama chini, wameshaona mimi ni mzinzi. Nililia sana, nikamwambia Mungu, nitamka maneno machache, Mungu, kama kweli Mungu nimetenda kitendo, basi Mungu naomba unizalilishe. Mimi walinipa fursa ya kuongea, niliongea maneno hakuna aliyekubali hata moja neno langu. Kwa hiyo nikabaki mimi peke yangu katika watu wale 60. Nikabaki peke yangu. Bali nilijaribu kujitetea sana kuongea, kwa sababu nawaambia jamani, mimi sijafanya hiki kitendo. Hawakubali hawakunielewa wale wachungaji. Mchungaji mmoja alisimama akanipiga teke, akanisukuma, akanipiga teke nikienda kuangukia nje. Baada ya kwenda kuangukia nje, nilizunguka kwenye ile nyumba, nikaenda nikashika dirisha namna hii, nikaanza kulia. Nikamwambia kama mimi kweli nimefanya, Mungu atasimama. Kama sikufanya jambo hili, Mungu pia atasimama upande wangu. Nililia pale kwenye dirisha, nililia sana. Watu wote wamekaa ndani, niko peke yangu dirishani. Baadaye nikatoka nalia, viatu nimeviacha mle, nimepiga teke, viatu nimeviacha, nikawa nitembea peku. Nikatembea peku hata sijui naelekea wapi. Mara wale watu ambao nilikuwa naishi nao walibaki kwenye kikao. Sasa kule nitaenda nitafikia wapi? Mara watu wamebaki kwenye kikao na wameshaambia vitu vya uongo. Mama mtu mzima mmoja tu, dada mmoja aliinuka akasema haiwezekani, huyu dada ninamjua vizuri, hana tabia za uzinzi, uzinzi mnao nyinyi, tunajua kabisa, hata tabia za haiwezekani. Huyu mama aliinuka akafungua mlango ndani ya watu 60, yeye peke yake ndiye alionekana kuwa supporter yangu. Alifungua mlango akanifuata, tukaanza kutembea, tunalia wote. Huyo dada alikuwa mzee wa kanisa analia, mimi nalia, akaniambia twende tukaishi kwangu. Kwa niondoka moja kwa moja nikaenda nikaishi kwake. Nilikuwa nimetoka kabisa huku. Baada ya hapo nilipotoka sasa na mimi nikafunguka ufahamu. Ndipo nikafungua. Nikasema sasa hapa ngoja niachane nao hawa na mimi nianzishe kanisa langu kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nimeanzisha mimi kama mimi kanisa, nikatafuta askofu tu ambaye nitajielekeza kwake, nikampata kwa neema ya Mungu, nikaanzisha huduma yangu baada ya misukosuko mikubwa kuipata. Lakini pia nilipoanzisha huduma, hao wachungaji hawakufurahia mimi kutafuta huduma, kufungua huduma. Walinitafuta kwa udi na uvumba, huku wameshikilia tindikali, wananiambia kabisa yani lazima uhame Mwanza, tutakumwagia tindikali, na hapa hivi tunatembea tindikali, tutakumwagia hata petroli, na tukijua sehemu unaoishi tutakuwa tuichome ile nyumba unaoishi, toka Mwanza. Walinitisha kwa vitisho vingi sana kwa njia ya simu, lakini nilimwambia mimi Mwanza siwezi kutoka, kama ni Mungu ameleta hapa siwezi kutoka Mwanza. Umeona? Siku moja nakumbuka nilikutana nao barabarani, wao walikuwa sita, sisi tulikuwa wawili, yule mama. Tuko tu njia tunatembea. Wakasema hapa hapa leo tunakumaliza kwa saa 3 za usiku. Kwa tumeenda kuombea mtu. Walinishika, mmoja akachukua, nilikuwa nimevaa dira la mtandio. Mmoja akachukua mtandio wangu akaninyonga, akanishika hivi. Akanifunga katika huo mtandio, akaninyonga kabisa. Mmoja katikati ya wale sita akatoa, akawa Mungu, unaona roho ya Mungu alimuingia. Akaushika ule mtandio kwa nyuma akauvuta, akasema utafungwa. Akamwambia mtumishi mwenzake, utafungwa, hii ni kesi kubwa, utafungwa. Basi akanisukuma, akanipiga teke, nikaenda kuangukia kwenye majani. Wakaondoka kwa matusi makubwa ya ngono ambayo siwezi kuongea hapa. Walinitukana. Lakini pia nilivumilia, sikuweza kukata tamaa, niliendelea kusimama. Nikaendelea na kanisa, nilipofungua ile kanisa nikaendelea nalo. Nilikuwa na watumishi wengi ambao nimewainua kwa kweli, nimewafundisha sheria za Mungu, nimewatenga na dhambi.
Wakaingiwa na tamaa, wakaona kwamba wao sasa kama mimi nafaidi, ila wao hawafaidi. Wakashindwa kujua kama mimi nimetoka mbali. Kwa hiyo wale watumishi wakajikata. Nikiendelea tu mimi sikuteteleka. Nikaendelea tu na kumtukuza Mungu. Nikainua watu wengine, watumishi wa Mungu wengine ambao ni wazee wa kanisa, walikuwa na karama za ubiri, wana karama za maombi, wana karama za unabii. Nikawainua. Umeona? Nilivyowainua wale wazee wa kanisa na wenyewe wakaniacha, wenyewe pia wakaita sheria zao. Wakataka mimi waniongoze wao. Umeona? Na wenyewe pia wakaniacha, wakaondoka kama wazee wa kanisa kama 30. Nikainua tena watumishi wengine ambao ni mitume, walikuwa kama 18. Umeona? Na wenyewe pia tukaendelea, nikawainua, wakawa na karama kubwa, wakakubalika, yani wakawa na vitu vikubwa vya kimungu ndani yao. Na wenyewe pia wakataka madaraka, wakataka pesa, wakaona kama vile mimi labda siwatendei haki, wakaniacha na wenyewe pia. Umeona, wakajikata na wenyewe pia. Wale wazee wa kanisa walienda kufungua kanisa, mpaka leo na kanisa lao, wale wazee wa kanisa. Na hao watumishi wao wengine hao ambao ni mitume na wenyewe walivyoniacha, walijaribu kufungua kanisa likawashinda. Kwa mpaka sasa hawana chochote. Wapo tu wameshasambaa, wameshazagaa, wamesharudia dunia. Mimi hapo naendelea kuvumilia majaribu yote, maana kila kundi linapotoka linaniulia vita. Kila kundi linapotoka wananitafuta mpaka wananipeka kwenye vyombo vya habari, wananichafua. Kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, ma TV wananichafua. Lakini mimi nazidi kusimama tu, sigeuki nyuma, nazidi kumwambia Mungu, nishikilie kusudi lako litimie.